Shukrani Joseph Chewale kutoka Pwani. Turejee jijini Dar es Salaam ambapo gharama kubwa za uchunguzi na matibabu ya upasuaji wa magonjwa ya moyo zimetajwa kuchangia ongezeko la vifo na ongezeko la wagonjwa kutokana na wengi kushindwa kumudu kupata huduma hiyo.
Hayo yamebainishwa na mamia ya watu waliojitokeza katika kambi ya bure ya uchunguzi wa matatizo ya moyo kwa watoto inayoendeshwa na madaktari bingwa katika hospitali ya Regency jijini Dar es Salaam. Anet Andrew anayo taarifa zaidi.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na kutoka maeneo mengine ya nchi ikiwemo mikoa ya Kagera, Arusha, Mtwara na Lindi wamejitokeza katika hospitali ya Regency jijini Dar es Salaam katika kambi ya upimaji magonjwa ya moyo inayoendeshwa na madaktari wa moyo wa hapa nchini na wale wa kutoka nchini India.
Wamemwangalia mwanangu, wamesema kweli anahitaji operation. Hata Muhimbili pia aliniambia mwanangu pia anahitaji operation, lakini kuna mwaka jana mwezi wa 3 nilipigiwa simu niliambiwa mwanangu amepata sponsor, lakini nafasi zikajaa.
Sasa hivi kama mnavyojua hali ni ngumu sana, hela ni ngumu, hata kama ni ndugu kwamba wakusaidie, lakini hawataweza kufikisha hiyo milioni 8 au milioni 10 kwa ajili ya operation ya mtoto.
Mimi nashukuru kwanza kwa mpango huu ulioletwa. Kwa jua Tanzania wengi hali yetu ni ya chini. Kwa mimi hapa niliambiwa 2,655,200. Huo mpango sina hela. Toka niambiwa mwezi wa pili tarehe 27.
Mwenyekiti wa hospitali ya Regency Dr. Rajen Kanabar anasema mpaka sasa wagonjwa zaidi ya 100 wamejitokeza kupima afya zao, huku daktari bingwa wa watoto kutoka hospitali ya Regency jijini Dar es Salaam akisema watakaobainika kuwa na matatizo makubwa ya moyo watapelekwa nchini India.
Mpaka saa hizi umepata karibu watu 100. Leo atamaliza watu 50, kesho atamaliza watu 50, lakini bado watu natoka kwa Mwanza, Arusha, Moshi, Lindi na Bukoba. Hata hao kama nachelewa, sisi atafanya kazi mpaka usiku kumaliza ingine watoto yote.
Tutaweza kuwachagua wale watoto 100 ambao wanastahili kufanyiwa upasuaji mbalimbali kwa shida ya moyo. Baada ya kuangalia hao watoto, tutaangalia ni nani ambao wanastahili na tutaweza kuwapeleka India kwa gharama ya wafadhili.
Zoezi hili la upimaji linafanyika tarehe 23 na 24 mwezi huu katika hospitali ya Regency jijini Dar es Salaam na tarehe 25 na 26 mwezi huu katika hospitali ya Mnazi Mmoja iliyopo Zanzibar. Anet Andrew, TBC, Dar es Salaam.